Mambo, karibu kwetu, karibu kwa video nyingine kwenye series ya C++. Leo ni video ya tatu kwenye chapter ya kwanza ambayo itakuwa video ya mwisho kwenye hii chapter. Kwa hivyo tukiwa tukija mwisho wa chapter ya kwanza, nilikuwa nadhani nifanye YouTube live ambapo nitakuwa nikijibu maswali yoyote ambayo watu wanayo kuhusu hii chapter ambayo nimeiongelea. Au naweza kutengeneza group kwa Instagram ambapo unaweza kuandika maswali yako afu pia kukutana na wengine ambao wanajifunza kuhusu C++ au ambao wanajua C++. Kwa hivyo kama hicho ni kitu ambacho mtakuwa interested in, nijulishe hapa kwa comment, alafu nitatoa information zaidi kwenye Instagram yangu ambayo ni bintimalu.com. Kama unifuate kwa Instagram, nifuate pale, ndio natoa updates nyingi kuliko ninavyotoa hapa YouTube. Pia nilikuwa nawaza nitengeneze video ambayo ama kwenye hiyo live mtakuwa tukijibu maswali ama tukifanya maswali pamoja, na kama kuna kitu ambacho mtu haelewi tutajaribu kuelezana, au unaweza tu kupost kwa Instagram ama kwa Google, unaweza kushare document ambayo ina maswali alafu unatakiwa kuyajibu, alafu kama una swali ama uko stuck somewhere naweza kuja kukusaidia au unaweza kuniandikia nikusaidie. Kwa hiyo hayo ni mojawapo ya mawazo ambayo nilikuwa nayo. Kama wazo lolote hapa ni kitu ambacho utakuwa interested in, tena nijulishe hapa kwa comment section na nitashughulikia hilo jambo. Video ya leo inahusu program input na tutakuwa tukizungumzia vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni input streams, cha pili ni keyboard input prompts, cha tatu ni files, cha nne ni input failure na cha tano ni creating a data file. Kwa hivyo ningependa kuwajulisha kwanza kabla tujaanza video kwamba sitaongelea hivi vitu kwa undani, nitavigusia juu juu. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho hukielewi nitafute na nitajaribu kukuelezea zaidi, au naweza kupatia vitabu ambavyo unaweza kusoma ambavyo vitaweza kukuelezea kwa undani hizi topics tutakao tukiziongelea kwenye video ya leo. Aya, baada ya huo utangulizi, tuanze na lesoni ya leo.
Someday I'll look past all the reasons and wrong turns I took. Someday I'll fight for it better than I fought for you.
Kuna njia nne ambazo unaweza kutumia kuhifadhi value kwenye memory au kumbukumbu ya kompyuta. Ya kwanza ni constant declaration na mfano ni const float jibu equal to 12.5. Ya pili ni assignment statements na mfano ni int number equals to 10. Ya tatu ni compiler inaweza kuisoma value ikiwa ina execute au run program yako, na hii tutagusia zaidi kwenye video ya leo. Na njia ya nne tutaiongelea kwenye chapter ya tatu ambayo itakuwa ikikuja baadaye. Kwenye video zilizopita tulizungumzia kuhusu cout ambayo ni command unayotumia kuandika maneno kwenye screen. Kwa hivyo cout inajulikana kama output stream. Ukitaka kuandika maneno kwenye screen unatumia command cout alafu alama zinazoelekea hivi, alafu kitu unachotaka kuandika kwenye hiyo screen. Kwa hiyo mfano ni cout karibu kwetu, alafu hizo alama, alafu end l ambayo inamaanisha mwisho wa laini. Kama unataka kupata data kupitia mtu ambaye anatumia hiyo program, inamaanisha kwamba inabidi huyo mtu a type in hizo data, namba, majina kutumia keyboard ambayo ndio hii hapa. Unatumia command inayoitwa cin, na cin ni opposite ya cout, kwa hivyo cin ni input stream, na nitaelezea zaidi baadaye kupitia mfano. Command za cin zinafuatiwa na alama zinazoelekea hivi kulia, wakati command za cout zinafuatiwa na alama zinazoelekea kushoto. Kwa hivyo unaandika cin alafu hizo alama, alafu unaandika sehemu ambayo unataka kutunza hiyo information ambayo unapata kutoka kwa huyo mtu anayetumia program yako. Kwa hiyo lazima udeclare itakuwa ni data aina gani. Inaweza kuwa ni integer, inaweza kuwa ni float, inaweza kuwa ni string ama inaweza kuwa ni character. Kwa mfano, unaweza kudeclare string jina ambayo inakuwa ikitunza jina la mtu, alafu kwenye command inayofuata unaandika cin, alafu zile alama mbili, alafu jina, alafu semicolon. Na ukishafanya hivyo, kitu chochote mtu ambacho ataandika kutumia keyboard yake kitatunzwa kwenye data type ya jina ama variable ya jina. Kwa hiyo kwenye lugha ya C++, cout ni ostream na cin ni istream. O inasimamia output na I inasimamia input. Output unaonyesha kwa screen na input ni kitu ambacho unapata kutoka kwa mtumiaji wa programu yako. Kwa hiyo kupitia keyboard unapata input. Istream, ostream, cin na cout hufanuliwa kwenye faili linayoitwa iostream.h. Kwa hivyo kama unaandika program ambayo itatumia cout ama cin, lazima uinclude faili la iostream.h. Saa zingine unaweza kuandika tu iostream bila .h na itakuwa sawa. Na command ya kuinclude hilo faili ni alama ya reli include, alafu unafungua iostream, alafu unafunga. Hili faili linapatikana kwenye maktaba ya C++, kwa hiyo sio lazima uliandike, liko tayari kwenye hiyo maktaba ambayo nilizungumzia kuhusu video iliyopita. Sasa kwenye kipengele cha keyboard input prompts nitaonyesha mfano ambao unatumia cin kwenye program yake. Kwa hivyo ngoja nifungue terminal yangu hapa. Haya, naiona hapa. Alafu itabidi tuanze kurekodi. Oops. Niongeze jinsi inavyoonekana. Okay, twende kwa lscd document cd. Aya, kwa hivyo nishaandika program inayoitwa mfano.cpp. Aya, hii ndio program. Kwa hivyo kwenye mstari wa kwanza unaona hii include stdio.h, hii lazima uwepo nayo katika kila program. Alafu mstari wa pili ndio unaongea kuhusu hiyo maktaba ambayo imedefine cin na cout. Kwa hiyo unaweka #include iostream, alafu unafuata na hii hapa, alafu kinachofuata ni int main, unafungua mraba, alafu unafunga mraba, na hii ndio program yetu. Kwa hivyo tunaanza kwa kudeclare variable inaitwa jina, na jina ndio utatunza jina la huyo mtu ambaye anatumia program. Alafu hapa cout endl ni kwamba tutaweka mstari ambao uko hauna kitu, yani mstari tu empty ili kutenganisha mwanzo wa program. Alafu hapa kwenye screen tutaona maneno andika jina lako kisha bofya enter, ambayo itakuwa kwenye mstari mmoja. Alafu kitakachofuata ni kwamba program yako itasubiria huyo mtu andike jina lake, alafu a press enter ili endelee. Baada ya kufanya hivyo, tutaandika huu mstari ambao itatenganisha jina lilivyoandikwa na kitu kitakachofuatia kwenye screen. Alafu mwishoni tutaandika jina ambalo huyo mtu ameliandika, na tutakuwa jina lako ni, alafu jina lililoliandika. Alafu hapa tutakuwa na sentensi nyingine ambayo ni empty, alafu program yako inaishia hapo. Kwa hivyo nikijaribu kurun hii program. Aya, kwa hivyo sasa nita run hii program, nitatumia g++ mfano.cpp, alafu ./a.out, alafu utaandika hapa andika jina lako kisha bofya enter. Kwa hivyo hapa andika tu jina lako la kwanza, maana ukiandika la pili haitaichukua kwenye program kama ulivyoona mwanzoni. Kwa hivyo nitaandika hapa Binti Ndio jina langu, au tuandike Malu. Malu, alafu tunabofya enter. Kwa hivyo utaandika jina lako ni Malu, kisha programu yako itaisha.
To say we kept ignoring all our promises.
Kama unataka kutumia data kutoka faili ambayo umeliandaa kabla ya kutengeneza hii program au baada ya kutengeneza program, inamaanisha kwamba huyo mtu anayetumia programu yako hata type in kutoka kwa keyboard, badala atapata hiyo data kutoka kwa faili. Kwa hivyo hizi ndo hatua unataka kuzingatia kama unataka kusoma data kutoka kwa faili kwenye programu yako. Hatua ya kwanza, inabidi ongeze mstari alama ya reli include, fungua mraba, fstream.h, afu funga mraba. Alafu inabidi pia ongeze mstari ambao tuliongelea mwanzoni ambao ni alama ya reli include iostream.h. Cha pili, inabidi udeclare input stream na output stream. Kwenye mfano wetu tuliopita, input stream ilikuwa c in na output stream ilikuwa c out, lakini itakuwa ni tofauti maana tunasoma kutoka kwa faili. Alafu unatakiwa ufungue faili lako. Sasa tutaangalia mfano ambao unatumia data kutoka kwa file alafu unaandika kwa screen. Program niliyoiandika inaitwa faili.cpp na hii ndio hiyo program. Kama nilivyoongelea, inabidi uinclude hii mistari miwili ya kwanza ambayo ni iostream na fstream, alafu int main ni mwanzo wa program yetu. Kisha utakuwa na string jina ambayo ndio jina la huyo mtu, alafu if stream in data, hii ndio cin yetu. Kwa hiyo kama tulivyokuwa na ile cin kwenye ile program iliyopita, hii ndio cin kama unataka kufungua faili, if stream in data. Alafu utafungua faili lako hapa ambayo itakuwa ni in data.open. Faili langu nimeliita majina.text. Kwa hivyo baada ya kufungua faili lako utaandika loop, na tujazungumzia loop lakini tutazungumzia maybe huko baadaye. Kwa hiyo loop inamaanisha kwamba kama data bado iko kwenye hilo faili utaendelea kurudia hii statement. Kwa hiyo utakuwa cout jina and l. Alafu mwishoni unafunga faili lako alafu unamaliza program. Kwa hivyo kama nilivyosema, hiyo ndio program yangu. Alafu faili niliyoiandika nilisema inaitwa jina majina majina.txt. Hili ndio faili langu, ina jina Binti, Kijana, Upendo, Maria, Yohana. Kwa hivyo tukirun program yetu ambayo ni faili.cpp  alafu ./a.out, unaona kwamba haya majina yanaandikwa kwa screen, na hivyo ndio njia ya kusoma data kutoka kwa faili alafu kuyaandika kwa screen. Ukiwa unatumia faili kusoma data zako, inabidi uzingatie kwamba kila kitu kinabidi kuwa sahihi. Program ya C++ mara nyingi ukiwa una execute program yako inaweza kuonyesha sehemu ulipokosea, lakini kama unasoma kutoka kwa faili afu umefanya kosa lolote, hiyo program haitakuonyesha, itaendelea kurun ila ita ignore kila kitu kinachohusiana na hiyo faili. Kwa hivyo kwa mfano kama kwenye ile program iliyopita tulipokuwa tuna print jina kwenye screen, kama tungekosea kitu chochote, tuseme spelling ya faili, baada ya kuandika majina.txt ningeandika jina.txt, kila kitu kinge ignore, program inge run tu kama kawaida, lakini isinge print majina yoyote kwenye screen. Kwa hivyo tafadhali zingatia, na cha msingi sana ni kwamba kama unatumia faili kusoma data ama kutunza data, inabidi uhakikishe kila kitu ni sahihi. Kipengele cha mwisho ambacho ni kinahusu kutengeneza faili, tumeshaliongelea hili kwenye ule mfano uliopita na nitaonyesha pia kwa screen sasa hivi. Faili niliyotengeneza ni majina.txt. Kwanza kutumia faili kutunza namba, kutunza majina, kutunza ABCD, chochote unachotaka. Unachotakiwa kufanya, unaandika vi alafu dash au space, alafu jina la faili yako, yangu ilikuwa majina, alafu dot, alafu txt. Niandika txt maana Ilikuwa ni text. Unaweza kutumia dot dat ama unaweza kuandika dot kitu chochote. Tumefika mwisho wa video ya leo. Asante sana kwa kuangalia hii video na kufuatilia hii series. Kama na maswali yoyote ambayo yanahusu video ya leo ama video zilizopita, tafadhali nijulishe kwa comment section. Na pia kama ungependa tuwe na Instagram group ama kuwe na YouTube live tuki summarize chapter tuliojifunza, pia nijulishe hapo kwa comment section na nitashughulikia hilo jambo. Asanteni sana na usisahau kueneza upendo wa Kiafrika. Kwa heri. C in na C out inafanuliwa. Hii hufanuliwa